Sasa samahatu Mufti, kaka yetu, ndugu yetu Sheikh Omar Buya Abu Bakri, falitafadhal mashkuran wa majuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali hafidhahullah, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi hafidhahullah, mabalozi mlioko hapa, viongozi wa kiserikali na wastaafu, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa kiusalama mliopo hapa, mashehe, wanavyoni, Waislamu, mabibi na mabwana, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, kabla ya kutoa salamu za Waislamu wa Kenya na wa Kenya kwa ujumla, niruhusu ninukuu baadhi ya semi za wasomi wa kitambo tajika wa kilimwengu, kisha ndipo nitoe salamu za Waislamu wa Kenya na wa Kenya kwa ujumla. Hii hadhara ni hadhara ya heshima kubwa sana, kwa sababu ya kiumbe bora kuliko viumbe vyote ulimwengu mzima tangia jadi, na kulithibitisha hili kwa mukhtasari kabisa na nukuu baadhi ya semi za wasomi wa kilimwengu, akiwemo msomi mmoja tambulika aitwaye Annie Besant alizaliwa mwaka 1847 tarehe mosi Oktoba jijini London. Huyu ni mwana sosiolojia, ni mwandishi wa vitabu, ni mkulumbwi, ni mwana falsafa, ni mtetezi wa haki za wanawake na aliwahi pigania uhuru wa nchi ya India. Mama huyu asema, nikimnukuu Mheshimiwa Mufti kwa lugha ya Kimombo, asema, it is impossible for anyone who studies the life and character of the great prophet of Arabia, who knows how he taught and how he lived, to feel anything but reverence to that mighty prophet. Asema haiwezekani kwa yoyote kusoma maisha na tabia ya mtume mtukufu wa Kiarabu ambaye anajua namna alivyofunza na namna alivyoishi, zaidi ya kujawa na mahaba na thamani ya kumthamini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ipo kwenye kumbukumbu za kitabu cha The Life and Teachings of Muhammad, Madarasa, mwaka 1932, peji nambari 4. Nikinukuu wengine wawili kwa mukhtasari. Msomi mmoja wa kilimwengu aitwaye John William Draper. Huyu ni mkimbizi aliyetoka Uingereza kenda Marekani, ni missionari wa Kikristo ambaye kwamba alikuwa ni mhubiri na alizaliwa mwaka 1830. Aliwahi kuwa rais wa chuo kikuu cha maabara ya kemikali Marekani, Namnukuu akisema hivi: 4 years after the death of Justinian, 569 AD, was born at Mecca in Arabia, the man who of all men exercised the greatest influence upon the human race. Kisha akamalizia akamtaja Muhammad. Asema kwa miaka mingi baada ya kufa kwa Justinian palizaliwa Mecca Uarabuni mtu ambaye kwamba alikuwa na ushawishi mkubwa mno katika tabaka zote za kibinadamu. Hii ipo katika A History of Intellectual Development on Europe, kitabu hichi kilichoko London mwaka 1857 ukurasa nambari 332. Nikimnukuu mwisho kwa wale wengi, anaitwa George Bernard Shaw. Huyu ni raia wa Ireland ambaye kwamba ni mwanafalsafa, mwandishi wa vitabu, mwanasolojia, mwigizaji na pia vile vile mhubiri wa kidini. Yeye asema, nikimnukuu, "I have always held the religion of Muhammad in high estimation because of its wonderful vitality. It is the religion which appears to me possess that assimilating capacity to the changing face of existence which can make itself appeal to every age. I have studied him, the wonderful man, and in my opinion, far from being an antichrist, he must be called the savior of humanity." Anasema nimekuwa nikipokea dini ya Muhammad katika mapokezi yaliyo makubwa na makunjufu kabisa. Hii ni dini inayoonekana kwa mtizamo wangu inaingiliana na mabadiliko ya uliwepo wa kilimwengu na una mwingililio na muwafiki wa kila umri wa mwanadamu yoyote yule. Nimemsoma huyu bwana ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni mtu wa ajabu anayependeza mno, na kimtizamo wangu yeye hakuwa ni mpinzani wa Wakristo, anastahiki aitwe muokozi wa ubinadamu. Haya, hizi ni nukuu za baadhi ya wanafalsafa na wasomi tajika wa kilimwengu zinazothibitisha wazi nafasi na daraja ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiye kiongozi pekee katika ulimwengu wa sasa, hata kama hayupo machoni lakini yupo nyoyoni, anayefuatwa na thuluthi moja ya walimwengu wote, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mheshimiwa Mufti, niingie kwenye mahali nilipopakusudia. Mahatma Gandhi, mmoja wa watu maarufu nchini India, namnukuu akisema, "When wealth is lost, nothing is lost. When health is lost, something is lost. But when character is lost, everything is lost. Idha dhalla almalu ma dhalla shay. Idha dhallat as-sihhatu qad dhalla shay. Wa idha dhalla al-khuluqu dhalla kullu shay." Inapopotea mali hapajapotea kitu. Inapopotea afya kuna kitu kimepotea, lakini inapopotea tabia kumepotea kila kitu.
Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika urithi mkubwa aliotuachia sisi Waislamu na walimwengu dunia nzima ni tabia. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu akalibainisha wazi kwa kumwambia yeye, wa innaka la ala khuluqin adhim. Na ili sisi tuwe ni viigo vyema katika jamii zetu hizi za kileo, basi tunawajibika tufate nyayo sambamba za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa tabia, kwa sababu haziwezi kamilika imani zetu mpaka tuwe na tabia njema zaidi. Abu Huraira radhiyallahu anhu arda عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خيارهم للنساء. Mkamilifu zaidi wa imani wa waumini kiimani ni mwenye tabia njema zaidi, na walio bora kwenu ni wale walio bora kwa wake zao. Tabia zetu sisi zinaajibika kuwa njema katika jamii, kuwa njema kwa kuwa wakweli, kwa kuwa waaminifu, kwa kuwa wapenda nchi zetu, kwa kutangamana na sisi kwa sisi na wasiokuwa sisi kwa njia iliyo njema na kwa njia iliyo binadamu. Tunapofanya hivi itakuwa ni sambamba fika tumetaba nyayo alizotuachia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Mufti, uniruhusu ni kupe salamu za Waislamu wa Kenya. Kenya Waislamu tupo zaidi ya milioni 15 kati ya zaidi raia 45 wa jamhuri yetu pendwa ya Kenya. Na nilipotoka ziara ya kwanza kwa mapokezi yako na ukaribisho wako, niliporudi kuna jambo nilisisitizwa, Mheshimiwa Mufti, nikwambie. Waislamu wa Kenya wameniomba mimi na wewe utuongoze kwenye kutengeza jumuiya ya mamufti wa Afrika Mashariki, kwa sababu tuna jumuiya ya Afrika Mashariki. Haswa kwetu jana walichaguana bunge letu tukufu, walichaguana wabunge kuja kwenye Yala, wanasema ni East African Legislative Assembly, bunge la Afrika Mashariki. Kwa hiyo nasi tufate mifumo hii hii ya mataifa yetu, namna yanavyoungana kwa wema na kushirikiana kwa mapana, ili nasi pia tuwe na jumuiya ya mamufti wa Afrika Mashariki. Tukisema kauli moja, basi sote wana wa Afrika Mashariki tunafata kama vile kauli za serikali zetu zinavyoshikamana kwa jumuiya na kufuata. Na mimi na imani kwa uzoefu wako na ukomavu wako, mzee wangu, utatuongoza kwa hili na kulifanikisha. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mufti, na nimshukuru pia rafiki yangu, sahibi yangu, Sheikh wa mkoa Dr. Alhad Musa Salo, na Mwenyezi Mungu awabariki nyote, na aibariki Tanzania, na aibariki Kenya, na azidi kutudumisha kiimani na amani kama mataifa mawili yaliyo jirani yaliyoshikamana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumpongeze Sheikh Alhadi kwa kutuletea mgeni wake Mheshimiwa Mufti ambaye ameitendea haki hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad.